بأقصى الشيء منه فأدناه.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah.
لك الحمد والشكر الممجد على النعم التي بها تستخصنا.
Usikose mafuta yangu ya An-Nuru, usikose kupata elimu za viumbe, pete kitaalamu kabisa, majini wa pesa na pete za ajabu sana kwenye mambo mengi sana.
لك المن والفضل المؤبد ربنا، وربنا لا يعمه ضدنا، رحيما يخص المؤمنين بأخراه.
Inshallah ndugu zangu, leo nipo kwenye somo la kipepeo. Kipepeo ana faida nyingi sana. Katika faida chache za kipepeo, kipepeo huleta mapenzi makali sana ndani ya nyumba baina ya mke na mume, kama watu hawapendani. Sasa vipepeo wako wa design nyingi, lakini leo namzungumzia kipepeo mweupe, lakini nitafasiri yote mmoja mmoja. Kipepeo ana uwezo wa kuleta mapenzi ndani ikiwa watu hawaelewani, wametilafiana na kadhalika. Mme hampendi mke, mke hampendi mume. Kuna watu wanafanyiwa hasadi, wanahitilafiana. Sasa kipepeo ni hatari sana. Pia kipepeo, ndugu yangu, unaweza ukawa hutakiwi kuolewa, yani hutakiwi. Kila mtu akikuona anakuchukia, mwanaume akikuona au mwanamke akikuona hakupendi. Anaweza akakupenda siku moja, siku mbili, amekuchukia. Mnaweza mkakaa mkaongea vizuri, lakini hamuelewani, hatimizi malengo. Insha Allah, ndugu yangu, kipepeo ukifanya ni hatari. Atakupenda, atakuoa na atakupa unachokitaka na atakutimizia. Kipepeo pia anatumika kumpeperusha mtu kimapenzi. Wapo ambao watu wanapeperushwa kimapenzi. Yaani mfano mtu unaweza kawa na mpenzi wako, alafu unafanywa jambo unaondoka pasina kujitambua. Bimaana unaweza ukaacha familia, kila kitu. Unakurupuka tu kurupuka, unaondoka. Unakimbia hata familia. Sasa kipepeo anafanya kazi hii, kupeperusha na kurudisha. Yaani anaweza akakutoa na akakurudisha mtu akikufanyia hasadi, hujuma hizo. Pia kipepeo ni mvuto wa biashara wa hatari mkubwa. Kama biashara yako haiuziki, haitoki, watu hawaji, watu hawakuoni. Ndugu yangu, umeweka hata mama ntilie yako, una pikipiki yako, una gurasari yako, sijui una kila aina ya biashara, una hospitali, sijui una zahanati, sijui una kila aina ya biashara kwenye magari. Biashara yoyote ni mvuto mkubwa sana kwenye mali, kwenye biashara aina yoyote, pia na mtu mwenyewe kupata mvuto. Pia kipepeo hutumika kwenye kubashiri mambo. Kipepeo anaweza kukubashiria vitu kama ukiwa na elimu ya kipepeo. Inshallah nitatoa elimu yake somo lijalo, kubashiri jambo kupitia kipepeo. Unajua kabisa zuri na baya, niache nifanye, niende nisiende, nitapona ama sipone, nitapata ama sipati. Unatumia kipepeo. Nitakufundisha ndugu yangu. Pia kipepeo unatumia kumvuta mpenzi. Unatumiaje? Inshallah nitakuonyesha. Lakini leo nilitaka nitoe, kabla sijatoa somo, nitaka nitoe faida moja kwenye niliombo nitoe elimu ya shikeli, yani nitoe utabiri wa shikeli. Nilitaka niwaombe ndugu zangu kwamba shikeli ni elimu pana sana. Shikeli sivyo kama watu wanavyozungumzia sasa kirahisi rahisi. Ila shikeli ina utaratibu, ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua, ili upate jibu sahihi. Hatua ya kwanza shikeli, unatoa ile, unazalisha zile nyumba nne. Naenda kwa haraka haraka, lakini nitatoa maelezo yake tukianza somo letu. Nitalitoa, lakini nataka niweke sawa. Kwanza unatoa ile unazalisha, unatoa kwanza ile milango minne baada ya kukata. Milango minne inatakiwa izae milango 16. Walio wengi wenye elimu ndogo za shikeli wanafasiri pale, lakini kumbe sio kweli. Baada ya kuzalisha ile milango pale, inatakiwa umtoe shahidi ndani ya ile milango 16. Ukishamtoa shahidi aseme, je, hili tatizo ni sahihi? Bado usijiridhishe hapo. Ndani ya ile, baada ya shahidi kusema ni sahihi, unatakiwa hakimu aje athibitishe, je, huyu shahidi na yeye ni sahihi? Bimaana utakapompa mgonjwa jibu lako liwe ni jibu sahihi. Pia na kwenye majibu, wengi wanatoa tu majibu ni mradi tu, lakini majibu na utaratibu na ufasiri wake mzuri wa kutulia, hata mgonjwa unapomfasiria anaridhika. Ukijiridhisha vigezo vyote vya shikeli, ndugu yangu, ni hatari sana. Sio tu kama mtu anakuambia kata, chora, toa hivi. Shikeli inaweza ukachora ikakataa, shikeli unaweza ukapiga hakimu akakataa, ama shahidi akakataa. Na akikataa, acha. Muda wake sio sahihi, acha. Itakwambia kila kitu sahihi, sio sahihi, acha. Lakini sivyo watu wanavyoelimisha shikeli sasa hivi. Watu wanakwambia chora hii, chora hii, unapata hii. Sio kweli, shikeli na utaratibu. Na baada ya kuchora ndio utapata tiba na kila kitu cha mgonjwa. Sio kuambia tu chukua hiyo, andika namba 6, chora. Sio kweli. Inshallah.
Hii nitaka tuniweke sawa, waliniomba nitoe elimu ya shikeli, nitaitoa inshallah, lakini nitaitoa awamu kwa awamu kwa sababu ni elimu ndefu na tutajifunza elimu kubwa, tutaelewa vitu vingi sana na faida nyingi sana. Shikeli inatibu, inaroga, inakinga, inazuru, shikeli inavuta, shikeli inafanya mambo mazito sana ukiwa na elimu nayo kubwa. Shikeli ni elimu nzito. Shikeli ni elimu hatari sana ukifanya kielimu, sio tu papara papara kama watu wanavyozungumzia. Hata abjedi niliomba nitoe masomo yake, ni elimu nzito sana, sivyo watu wanavyozungumzia sasa hivi. Hata ukienda kwenye baratihi vile vile ni elimu kubwa sana, ni majina ya hatari sana ukiwa na elimu nayo, sivyo kama watu wanavyotoa sasa hivi. Inshallah yote haya nitakuja kuyatoa baadaye kwenye masomo yangu yajayo kielimu kabisa, ili tupate faida inshallah kadiri Mungu alivyoniwezesha kuifahamu japo kidogo. Sasa leo nipo kwenye kipepeo. Nataka nikupe njia moja ya kupitia kipepeo. Ukitaka kumvuta mpenzi, kuna vitu unatakiwa uviandae. Chukua kipepeo mweupe, msage yule kipepeo. Chukua jani la kijuu la kimbunga, weka ndani ya ule ule unga wako. Chukua kasela original, weka kwenye huo unga wako. Kisha nenda makaburini, tafuta jani lolote linalopepea, jani lolote la makaburini linalopepea. Sema hapa hivi, hapa ni makaburini, lazima watu waje, lazima ni amri ya Mungu watu waje. Na mimi nataka nitakapo kuchukua uwe jani, wewe uliletwa hapa na ukaota na mpaka leo unapepea, jani la mti lakini ambao umezikwa, umeota sasa. Na mimi nataka fulani bin fulani aje, kama watu walivyokuja makaburini, basi na nyai. Chuma kajani, njoo ufunge pale. Baada ya hapo, tafuta karatasi, andika nia yako nzuri sana unayotaka kumwita mtu. Funga mle na lile na hivyo vitu vyako. Nenda sehemu mbili, tafuta mti mzuri sana mkubwa. Kama utakuwa makaburini ni bora zaidi. Ukikosa basi tafuta pori lolote ambalo mti utakuwa ni mkubwa sana, funga juu. Lakini sharti la njia hii ndugu yangu, tengeneza ukiwa na vitu sahihi, vitu original. Inshallah ndugu yangu, unamvuta mtu bila shida yoyote. Kipepeo kina elimu pana sana, ni Sheikh Igwe. Turizike na hii chache. Wakati unafunga pale, funga kwa nia ya kumvuta mtu wako inshallah, ima mpenzi wako, mtu yoyote tu kwa njia hii anakuja bila shida. Tumia vitu sahihi, utaratibu huu sahihi, jiridhishe kusio na tatizo lolote, namna na mushkeli wa aina yoyote inshallah. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, nafikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Usikose mafuta yangu ya An-Nuru, usikose kupata elimu za viumbe, pete kitaalamu kabisa, majini wa pesa na pete za ajabu sana kwenye mambo mengi sana. Inshallah ndugu zangu, leo nipo kwenye somo la kipepeo. Kipepeo ana faida nyingi sana. Katika faida chache za kipepeo, kipepeo huleta mapenzi makali sana ndani ya nyumba baina ya mke na mume, kama watu hawapendani. Sasa vipepeo wako wa design nyingi, lakini leo namzungumzia kipepeo mweupe, lakini nitafasiri yote mmoja mmoja. Kipepeo ana uwezo wa kuleta mapenzi ndani ikiwa watu hawaelewani, wametilafiana na kadhalika. Mme hampendi mke, mke hampendi mume. Kuna watu wanafanyiwa hasadi, wanahitilafiana. Sasa kipepeo ni hatari sana. Pia kipepeo, ndugu yangu, unaweza ukawa hutakiwi kuolewa, yani hutakiwi. Kila mtu akikuona anakuchukia, mwanaume akikuona au mwanamke akikuona hakupendi. Anaweza akakupenda siku moja, siku mbili, amekuchukia. Mnaweza mkakaa mkaongea vizuri, lakini hamuelewani, hatimizi malengo. Insha Allah ndugu yangu, kipepeo ukifanya ni hatari. Atakupenda, atakuoa na atakupa unachokitaka na atakutimizia. Kipepeo pia anatumika kumpeperusha mtu kimapenzi. Wapo ambao watu wanapeperushwa kimapenzi. Yaani mfano mtu unaweza kawa na mpenzi wako, alafu unafanywa jambo unaondoka pasina kujitambua. Bimaana unaweza ukaacha familia, kila kitu. Unakurupuka tu kurupuka unaondoka. Unakimbia hata familia. Sasa kipepeo anafanya kazi hii, kupeperusha na kurudisha. Yaani anaweza akakutoa na akakurudisha mtu akikufanyia hasadi, hujuma hizo. Pia kipepeo ni mvuto wa biashara wa hatari mkubwa. Kama biashara yako haiuziki, haitoki, watu hawaji, watu hawakuoni, Ndugu yangu, umeweka hata mama ntilie yako, una pikipiki yako, una gurasari yako, sijui una kila aina ya biashara, una hospitali, sijui una zahanati, sijui una kila aina ya biashara kwenye magari. Biashara yoyote ni mvuto mkubwa sana kwenye mali, kwenye biashara aina yoyote, pia na mtu mwenyewe kupata mvuto. Pia kipepeo hutumika kwenye kubashiri mambo. Kipepeo anaweza kukubashiria vitu kama ukiwa na elimu ya kipepeo. Inshallah nitatoa elimu yake somo lijalo, kubashiri jambo kupitia kipepeo. Unajua kabisa zuri na baya, niache nifanye, niende nisiende, nitapona ama sipone, nitapata ama sipati. Unatumia kipepeo. Nitakufundisha ndugu yangu. Pia kipepeo unatumia kumvuta mpenzi. Unatumiaje? Inshallah nitakuonyesha. Lakini leo nilitaka nitoe, kabla sijatoa somo, nitaka nitoe faida moja kwenye niliomba nitoe elimu ya shikeli, yani nitoe utabiri wa shikeli. Nilitaka niwaombe ndugu zangu kwamba shikeli ni elimu pana sana. Shikeli sivyo kama watu wanavyozungumzia sasa kirahisi rahisi, ila shikeli ina utaratibu, ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua, ili upate jibu sahihi. Hatua ya kwanza shikeli, unatoa ile, unazalisha zile nyumba nne. Naenda kwa haraka haraka, lakini nitatoa maelezo yake tukianza somo letu. Nitalitoa, lakini nataka niweke sawa. Kwanza unatoa ile unazalisha, unatoa kwanza ile milango minne baada ya kukata. Milango minne inatakiwa izae milango 16. Walio wengi wenye elimu ndogo za shikeli wanafasiri pale, lakini kumbe sio kweli. Baada ya kuzalisha ile milango pale, inatakiwa umtoe shahidi ndani ya ile milango 16. Ukishamtoa shahidi aseme, je, hili tatizo ni sahihi? Bado usijiridhishe hapo. Ndani ya ile baada ya shahidi kusema ni sahihi, unatakiwa hakimu aje athibitishe, je, huyu shahidi na yeye ni sahihi? Bimaana utakapompa mgonjwa jibu lako liwe ni jibu sahihi. Pia na kwenye majibu, wengi wanatoa tu majibu ni mradi tu, lakini majibu na utaratibu na ufasiri wake mzuri wa kutulia, hata mgonjwa unapomfasiria anaridhika. Ukijiridhisha vigezo vyote vya shikeli, ndugu yangu, ni hatari sana. Sio tu kama mtu anakuambia kata, chora, toa hivi. Shikeli inaweza ukachora ikakataa. Shikeli unaweza ukapiga hakimu akakataa, ama shahidi akakataa. Na akikataa, acha. Muda wake sio sahihi, acha. Itakwambia kila kitu sahihi, sio sahihi, acha. Lakini sivyo watu wanavyoelimisha shikeli sasa hivi. Watu wanakwambia chora hii, chora hii, unapata hii. Sio kweli. Shikeli na utaratibu, na baada ya kuchora ndio utapata tiba na kila kitu cha mgonjwa. Sio kuambia tu chukua hiyo, andika namba 6, chora. Sio kweli. Inshallah. Hii nitaka tuniweke sawa, waliniomba nitoe elimu ya shikeli, nitaitoa inshallah, lakini nitaitoa awamu kwa awamu kwa sababu ni elimu ndefu na tutajifunza elimu kubwa, tutaelewa vitu vingi sana na faida nyingi sana. Shikeli inatibu, inaroga, inakinga, inazuru, shikeli inavuta, shikeli inafanya mambo mazito sana ukiwa na elimu nayo kubwa. Shikeli ni elimu nzito. Shikeli ni elimu hatari sana ukifanya kielimu, sio tu papara papara kama watu wanavyozungumzia. Hata Abjedi niliomba nitoe masomo yake, ni elimu nzito sana, sivyo watu wanavyozungumzia sasa hivi. Hata ukienda kwenye baratihi vile vile ni elimu kubwa sana, ni majina ya hatari sana ukiwa na elimu nayo, sivyo kama watu wanavyotoa sasa hivi. Inshallah yote haya nitakuja kuyatoa baadaye kwenye masomo yangu yajayo kielimu kabisa, ili tupate faida inshallah kadiri Mungu alivyoniwezesha kuifahamu japo kidogo. Sasa leo nipo kwenye kipepeo. Nataka nikupe njia moja ya kupitia kipepeo. Ukitaka kumvuta mpenzi, kuna vitu unatakiwa uviandae. Chukua kipepeo mweupe, msage yule kipepeo. Chukua jani la kijuu la kimbunga, weka ndani ya ule ule unga wako. Chukua kasela original, weka kwenye huo unga wako.
كل مذنب
Kisha nenda makaburini, tafuta jani lolote linalopepea, jani lolote la makaburini linalopepea. Sema hapa hivi, hapa ni makaburini, lazima watu waje, lazima ni amri ya Mungu watu waje. Na mimi nataka nitakapo kuchukua uwe jani, wewe uliletwa hapa na ukaota na mpaka leo unapepea, jani la mti lakini ambao umezikwa, umeota sasa. Na mimi nataka fulani bin fulani aje, kama watu wanavyokuja makaburini, basi na mimi aje. Chuma kajani, njoo ufunge pale. Baada ya hapo, tafuta karatasi, andika nia yako nzuri sana unayotaka kumuita mtu. Funga mle na lile na hivyo vitu vyako. Nenda sehemu mbili, tafuta mti mzuri sana mkubwa. Kama utakuwa makaburini ni bora zaidi. Ukikosa basi tafuta pori lolote ambalo mti utakuwa ni mkubwa sana, funga juu.
Lakini sharti la njia hii ndugu yangu, tengeneza ukiwa na vitu sahihi, vitu original. Inshallah ndugu yangu, unamvuta mtu bila shida yoyote. Kipepeo kina elimu pana sana, ni Sheikh Igwe. Turizike na hii chache. Wakati unafunga pale, funga kwa nia ya kumvuta mtu wako inshallah, ima mpenzi wako, mtu yoyote tu kwa njia hii anakuja bila shida. Tumia vitu sahihi, utaratibu huu sahihi, jiridhishe kusio na tatizo lolote na mushkeli wa aina yoyote inshallah. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, nafikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Usikose mafuta yangu ya An-Nuru, usikose kupata elimu za viumbe, pete kitaalamu kabisa, majini wa pesa na pete za ajabu sana kwenye mambo mengi sana inshallah. Ndugu zangu, leo nipo kwenye somo la kipepeo. Kipepeo ana faida nyingi sana. Katika faida chache za kipepeo, kipepeo huleta mapenzi makali sana ndani ya nyumba baina ya mke na mume, kama watu hawapendani. Sasa vipepeo wako wa design nyingi, lakini leo namzungumzia kipepeo mweupe, lakini nitafasiri yote mmoja mmoja. Kipepeo ana uwezo wa kuleta mapenzi ndani ikiwa watu hawaelewani, wametilafiana na kadhalika. Mme hampendi mke, mke hampendi mume. Kuna watu wanafanyiwa hasadi, wanahitilafiana. Sasa kipepeo ni hatari sana. Pia kipepeo, ndugu yangu, unaweza ukawa hutakiwi kuolewa, yani hutakiwi. Kila mtu akikuona anakuchukia, mwanaume akikuona au mwanamke akikuona hakupendi. Anaweza akakupenda siku moja, siku mbili, amekuchukia. Mnaweza mkakaa mkaongea vizuri, lakini hamuelewani, hatimizi malengo. Insha Allah, ndugu yangu, kipepeo ukifanya ni hatari. Atakupenda, atakuoa na atakupa unachokitaka na atakutimizia. Kipepeo pia anatumika kumpeperusha mtu kimapenzi. Wapo ambao watu wanapeperushwa kimapenzi, yaani mfano mtu unaweza kawa na mpenzi wako alafu unafanywa jambo unaondoka pasina kujitambua. Bi maana unaweza ukaacha familia, kila kitu, unakurupuka tu kurupuka, unaondoka, unakimbia hata familia. Sasa kipepeo anafanya kazi hii, kupeperusha na kurudisha, yaani anaweza akakutoa na akakurudisha mtu akikufanyia hasadi, hujuma hizo. Pia kipepeo ni mvuto wa biashara wa hatari mkubwa. Kama biashara yako haiuziki, haitoki, watu hawaji, watu hawakuoni. Ndugu yangu, umeweka hata mama ntilie yako, una pikipiki yako, una gurasari yako, sijui una kila aina ya biashara, una hospitali, sijui una zahanati, sijui una kila aina ya biashara kwenye magari. Biashara yoyote ni mvuto mkubwa sana kwenye mali, kwenye biashara aina yoyote, pia na mtu mwenyewe kupata mvuto. Pia kipepeo hutumika kwenye kubashiri mambo. Kipepeo anaweza kukubashiria vitu kama ukiwa na elimu ya kipepeo. Inshallah nitatoa elimu yake somo lijalo, kubashiri jambo kupitia kipepeo. Unajua kabisa zuri na baya, niache nifanye, niende nisiende, nitapona ama siponi, nitapata ama sipati. Unatumia kipepeo. Nitakufundisha ndugu yangu. Pia kipepeo unatumia kumvuta mpenzi. Unatumiaje? Inshallah nitakuonyesha. Lakini leo nilitaka nitoe, kabla sijatoa somo, nitaka nitoe faida moja kwenye niliombo nitoe elimu ya shikeli, yani nitoe utabiri wa shikeli. Nilitaka niwaombe ndugu zangu kwamba shikeli ni elimu pana sana. Shikeli sivyo kama watu wanavyozungumzia sasa kirahisi rahisi, ila shikeli ina utaratibu, ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua, ili upate jibu sahihi. Hatua ya kwanza shikeli, unatoa ile, unazalisha zile nyumba nne. Naenda kwa haraka haraka, lakini nitatoa maelezo yake tukianza somo letu. Nitalitoa, lakini nataka niweke sawa. Kwanza unatoa ile unazalisha, unatoa kwanza ile milango minne baada ya kukata. Milango minne inatakiwa izae milango 16. Walio wengi wenye elimu ndogo za shikeli wanafasiri pale, lakini kumbe sio kweli. Baada ya kuzalisha ile milango pale, inatakiwa umtoe shahidi ndani ya ile milango 16. Ukishamtoa shahidi aseme, je, hili tatizo ni sahihi? Bado usijiridhishe hapo. Ndani ya ile baada ya shahidi kusema ni sahihi, unatakiwa hakimu aje athibitishe, je, huyu shahidi na yeye ni sahihi? Bimaana utakapompa mgonjwa jibu lako liwe ni jibu sahihi. Pia na kwenye majibu, wengi wanatoa tu majibu ni mradi tu, lakini majibu na utaratibu na ufasiri wake mzuri wa kutulia, hata mgonjwa unapomfasiria anaridhika. Ukijiridhisha vigezo vyote vya shikeli, ndugu yangu, ni hatari sana. Sio tu kama mtu anakuambia kata, chora, toa hivi. Shikeli inaweza ukachora ikakataa.
Shikeli unaweza ukapiga hakimu akakataa ama shahidi akakataa, na akikataa acha, muda wake sio sahihi, acha. Itakwambia kila kitu sahihi sio sahihi, acha. Lakini sivyo watu wanavyoelimisha shikeli sasa hivi. Watu wanakwambia chora hii, chora hii, unapata hii. Sio kweli. Shikeli ina utaratibu, na baada ya kuchora ndio utapata tiba na kila kitu cha mgonjwa. Sio kuambia tu chukua hiyo, andika namba 6, chora. Sio kweli. Inshallah. Hii nitaka tuniweke sawa, waliniomba nitoe elimu ya shikeli, nitaitoa inshallah, lakini nitaitoa awamu kwa awamu kwa sababu ni elimu ndefu na tutajifunza elimu kubwa, tutaelewa vitu vingi sana na faida nyingi sana. Shikeli inatibu, inaroga, inakinga, inazuru, shikeli inavuta, shikeli inafanya mambo mazito sana ukiwa na elimu nayo kubwa. Shikeli ni elimu nzito. Shikeli ni elimu hatari sana ukifanya kielimu, sio tu papara papara kama watu wanavyozungumzia. Hata abjedi niliomba nitoe masomo yake, ni elimu nzito sana, sivyo watu wanavyozungumzia sasa hivi. Hata ukienda kwenye baratihi vile vile ni elimu kubwa sana, ni majina ya hatari sana ukiwa na elimu nayo, sivyo kama watu wanavyotoa sasa hivi. Inshallah yote haya nitakuja kuyatoa baadaye kwenye masomo yangu yajayo kielimu kabisa, ili tupate faida inshallah kadiri Mungu alivyoniwezesha kuifahamu japo kidogo. Sasa leo nipo kwenye kipepeo. Nataka nikupe njia moja ya kupitia kipepeo. Ukitaka kumvuta mpenzi, kuna vitu unatakiwa uviandae. Chukua kipepeo mweupe, msage yule kipepeo. Chukua jani la kijuu la kimbunga, weka ndani ya ule ule unga wako. Chukua kasela original, weka kwenye huo unga wako.
كل مذنب
Kisha nenda makaburini, tafuta jani lolote linalopepea, jani lolote la makaburini linalopepea. Sema hapa hivi, hapa ni makaburini, lazima watu waje, lazima ni amri ya Mungu watu waje. Na mimi nataka nitakapo kuchukua uwe jani, wewe uliletwa hapa na ukaota na mpaka leo unapepea, jani la mti lakini ambao umezikwa, umeota sasa. Na mimi nataka fulani bin fulani aje, kama watu walivyokuja makaburini, basi na mimi aje. Chuma kajani, njoo ufunge pale. Baada ya hapo, tafuta karatasi, andika nia yako nzuri sana unayotaka kumwita mtu. Funga mle na lile na hivyo vitu vyako. Nenda sehemu mbili, tafuta mti mzuri sana mkubwa. Kama utakuwa makaburini ni bora zaidi. Ukikosa basi tafuta pori lolote ambalo mti utakuwa ni mkubwa sana, funga juu. Lakini sharti la njia hii ndugu yangu, tengeneza ukiwa na vitu sahihi, vitu original. Inshallah ndugu yangu, unamvuta mtu bila shida yoyote. Kipepeo kina elimu pana sana, ni Sheikh Igwee. Turizike na hii chache. Wakati unafunga pale, funga kwa nia ya kumvuta mtu wako inshallah, ima mpenzi wako, mtu yoyote tu kwa njia hii anakuja bila shida. Tumia vitu sahihi, utaratibu huu sahihi, jiridhishe kusio na tatizo lolote na mushkeli wa aina yoyote inshallah. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania inshallah.